Alikuwa mshauri kuhusu jinsi ya kukabiliana na nzige miaka ya 70, miaka ya 80 na baadaye akafanywa kuwa mkurugenzi wa idara ya hali ya anga humo nchini. Na leo katika sehemu yetu ya majadiliano, kunradhi, tunakuuliza je, unahofia kuwa huenda kukashuhudiwa kiangazi nchini kufuatia uvamizi wa nzige? Je, wewe binafsi unadhani huenda kukashuhudiwa kiangazi nchini kufuatia uvamizi wa nzige? Tuelekezee kauli zako kupitia mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Tuko na mgeni hapa studioni kutuelimisha na mengi zaidi. Je, wakati wenu kulishuhudiwa kiangazi baada ya uvamizi wa nzige au hakukuwa na uvamizi wa nzige?
Hatukuwa na uvamizi wa nzige. Sisi tulikuwa tunapigana na nzige zikiwa mahali zinazaliana.
Kwa hivyo mlizuia kabla zienee,
Tulizuia uvamizi wa nzige, tulizuia.
mlienda mkatambua mahali mayai yapo mkayamaliza, kwa hivyo hazikufaulu kuenea katika mataifa mengine.
Ndio, ndio.
Na unadhani kuna umuhimu wa kuendelea kuwa na shirika hili hasa wakati huu ambapo tunaona uvamizi wa nzige? Je, unadhani endapo shirika hili lilikuwepo tungeweza kuwa tumezuia hawa nzige kabla ya kuenea nchini kwa hivi sasa?
Ni vizuri kuendelea kuwa na shirika hili, na hata nafikiri liko, labda ile inatakikana ni sisi kuwapa nguvu ya kupigana na nzige zikiwa mahali zinazaliana. Hiyo shirika lazima tuipe nguvu, kwa sababu nguvu ni lazima wawe na resources za kutumia. So ni sisi kuwapa nguvu. Nchi moja kama Kenya peke yake haiwezi kuzuia nzige kuja, kwa sababu zinatoka Somalia, zinatoka South Sudan, zinatoka kila mahali. Nasikia hata hizi sasa zilitoka Yemen zingine. Kwa hivyo unataka shirika ambalo linaweza kupigana na kuzuia nzige hata kuingia Kenya.
Ndio, kwa sababu saa hii ripoti ambazo zinatolewa ni kwamba nzige hao sasa wanaonekana Uganda, washavuka mpaka, wengine wameenda Uganda.
Ndio hivyo. Kwa sababu unajua mimi mambo yangu ni ya hali ya hewa. Nauliza sana watu wanadili na hali ya hewa, lakini hata mimi nasikia zimeshaingia Uganda, na zimeshaingia Uganda zitakuwa Western. Yeah. Lazima tuangalie hali ya hewa iko namna gani, na hata zikiwa Uganda zitaenda wapi, ni mahali gani tunaweza kuzivamia sisi, tuzivamie kabla ya hizo kutuvamia, tuzizuie sana sana zikiingia kwa hewa peke yake, alafu zianze kukimbia, inaweka strain kwa sisi kupigana nazo.
Na hapo ndio nitakuuliza kwa sababu sasa tunavyoona hata waziri mwenyewe amesema wameweka mikakati ambayo ni muhimu katika kukabiliana na nzige. Tumeona wakiwa wakipeleka ndege kila mahali kwenda kunyunyiza dawa, na awali umetutajia kwamba ndege wakishapaa hawa nzige ni vigumu sana kukabiliana nao. Je, mikakati ambayo tunaitumia sasa unadhani itafaulu?
Ni vigumu, kuwa vigumu si ati ni impossible, sio ati hatuwezi. Tunaweza kupigana nazo, lakini vigumu. Ukizipata kama bado ziko mahali zinazaliana, ni rahisi kushinda kupigana nazo zikiwa juu.
Na ndiposa awali tulikuwa tuna mmoja wa maafisa wa shirika la chakula duniani akasema kwamba wamebuni kitengo cha surveillance ambao wanaenda kuangalia mayai yako wapi. Je, bado tuko na nafasi ya kuweza kukabiliana na hawa nzige?
Na hiyo tena ni sawa, kwa sababu hizi zinazaa kila mahali, hata zikiwa juu huko zikishuka chini zinazaa. Kwa hivyo tukiwa na system za kuangalia ni wapi wanaweka mayai, tuziue hapo hapo, ni sawa.
Mtazamaji, kuambatana na lile swali ambalo tumekuuliza, endapo una hofu kuwa huenda tukashuhudia njaa, kiangazi, ukame humu nchini kutokana na uvamizi wa nzige, hili ndilo lilikuwa jibu la Peter Munya, waziri wa kilimo.
Na mkiona siko na rangi ya yellow, hiyo rangi ya yellow sinamaanisha hizo ni wakongwe, ni wazee. So ile wanashughulikia saa hii ni kutafuta ni wapi wataweka mayai, hawana ajenda ingine. Kifika hiyo age, So mambo ya kula sana kumaliza hawatakula.
Unadhani tuna sababu ya kuwa na wasiwasi kama taifa kutufuatia uvamizi huu wa nzige?
Mimi nafikiria kama Minister of Agriculture wanasema tusiwe na wasiwasi, basi tusiwe na wasiwasi kwa sababu my main concern mimi binafsi kama mwana hewa ni tujue mahali zitaenda na mahali zinazaa, mahali zinaweka mayai, alafu tuziue hapo. Lakini hao wa Minister of Agriculture ndio wanafanya surveillance. So kama wanasema tusiwe na wasiwasi, basi tusiwe na wasiwasi.
Lakini tunavyojua nzige wanavyokuja, wanafuata mahali ambapo kuna majani nini, wanaweza kuharibu wakati wote, na inasemekana miaka ya nyuma kwamba kulikuwa na kiangazi kikubwa sana baada ya uvamizi wa nzige. Je, iweje kwamba tusiwe na wasiwasi?
Na ndio sababu wanakimbia na hewa, wana glide, hawatumii nguvu. Kule hiyo hewa ita break, ndio chakula iko. Ndio sababu wanatembea na hewa.
Kwa hivyo wewe unadhani kwamba hatutakuwa na kiangazi baadaye? Wengi husema baada ya nzige ni ishara kwamba kutatokea kiangazi kikubwa sana.
Siwezi kuingilia mambo kama hayo kwa sababu mimi yangu ni kwamba watu wa hali ya hewa watuambie hewa inaenda namna gani na hizi nzige zinaweza kuwa na possibility ya kuenda wapi. Na wameshatuambia at March, April, May tutakuwa na mvua.
Ni vizuri sana.
That be another, hiyo itakuwa tena hewa mzuri ya hawa tena kuzaa.
Naam, kuna hii barua ya lini Juni tarehe 15 mwaka 1965 ambapo shirika ama taifa la Marekani lilitoa ndege watatu kwa Desert Locust Control Organization ile ambayo tumezungumzia leo.
Yeah.
Ndege hizi zililetwa katika uwanja wa ndege wa Air Wilson na kulakiwa na balozi wa Kenya nchini, balozi wa Ethiopia nchini Kenya Atog Mikesha, na pia wakatoa shilingi takriban 170,000 dola za Marekani ili kuweza kukabiliana na nzige, na ni ripoti ambayo tumeipokea ya mwaka 1965. Ni yale yote ambayo umetuambia sasa hivi, kulikuwa na ushirikiano mkubwa hata na mataifa ya ulimwengu mzima katika kukabiliana na nzige.
Mkubwa. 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 Yeah.
Sasa hivi hatujaona bado, ni kama tunafanya mambo yetu kivyetu kama taifa la Kenya.
Bado nafikiri Kenya inajaribu kuwapa nguvu ili shirika, kwa sababu ilikuwa shirika ambayo ilikuwa inasaidia, lakini kuna nchi zingine hazilipi contribution zao.
Naam.
Nafikiri Kenya imejaribu.
Naam, na tunatumai kwamba Kenya itaweza kukabiliana na nzige hawa. Evans Mukolwe ni mtaalamu wa masuala ya hali ya anga, alikuwa mshauri kuhusu jinsi ya kukabiliana na nzige miaka ya 70 na 80 kabla ya kufanywa mkurugenzi wa idara ya hali ya anga nchini. Shukran sana kwa muda wako na elimu ambayo umetupa hii leo.
Asante sana.
Tunatumai kwamba tutaweza kufaulu katika kukabiliana na nzige hawa wasumbufu ambao wanashuhudiwa kote nchini. Ali Manzu namuona ananipiga teke, ananiambia ondoka, ni wakati wa kupasha wanahabari ama watazamaji na taarifa zinazogonga vichwa vya habari. Shukran sana kwa kuwa nasi katika taarifa hizi. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Usiku mwema.